Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Tunaondokea kwenye aya 38 leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, kwa nini mnapohimizwa kwenda kuipigania dini ya Allah mnakuwa wazito katika ardhi, mnachukia agizo hilo? Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, tuseme mmeridhishwa zaidi na maisha ya dunia kuliko akhera. Mpewe dunia kabisa, akhera hamuitaki. Fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, hii starehe ya dunia ukilinganisha na akhera si chochote isipokuwa ni kitu kidogo mno. Dunia ni kitu kidogo sana. Anayefahamu na kuthamini maisha, maisha ni maisha ya akhera, na hayo maisha ya akhera hutafutwa hapa kwenye dunia yenu. Kwa hiyo mkijikita katika kujenga dunia peke yake mnapoteza akhera. Kwa hiyo itafuteni akhera kwa kutumia hii dunia yenu. Dunia isiwe ndo kila kitu kwenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ardi. Ni swali Allah anauliza, anawauliza waumini. Istifhamu litaqri'i wa tawbihi, ni suala la kuwabeza watu ambao hudharau amali za akhira wakatumia nguvu zao zote na muda wao wote kwa ajili ya dunia peke yake. Hawa huwa hawafanyi maamuzi ya busara. Wa huwa tawbihun ala tarki aljihadi Ni lugha ya kuwabeza wale wanaoacha kupigania dini ya Allah, wanaopuuza jihadi. Wa itabu liman takhallafa an ghazwati Tabuk, na pia ni lugha ya kuwagomba wale ambao walitoa dharura nyingi kwa Mtume ili waruhusiwe kubaki wasende kwenye vita vya Tabuki. Walmaana, na maana ya aya, Allah anawauliza watu Waislamu, na ndio wameitwa kwa lugha ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Anawauliza Allah waja wake, ma lakum ayyuhal mu'minuna, mna nini nyinyi waumini? Idha qila lakum, munapoambiwa ukhruju lijihadi a'dai llahi, jiteni kwenda kupambana na maadui wa Allah. Tabatta'tum wa tathaqaltum, mnapuuza kutekeleza agizo hilo na mnakuwa wazito mno. Muna nini mpaka mnapuuza agizo hili na mnakuwa wazito? Wamiltum ila dunia, mnamili kwenye dunia. Yani dunia hapo inakuwa ndo chaguo la kwanza. Wa shahawatiha, na matamanio yake. Wakarihtum mashaqi safari wa mataihi, waumini mnachukia shida na usumbufu wa safari, na mnachukia kwenye kipindi hiki kufanya maandalizi kwa ajili ya hiyo safari. Labda tupate taswira sahihi kabla ya kuendelea na aya. Hapa panahimizwa vita, na vita si lele mama. Panahimizwa vita na vita si lele mama. Lakini vita vingi wameshapigana Waislamu kabla ya hivi. Hivi walivyokuwa wazito vilikuwa vina changamoto za aina yake. Kwanza, vita hivi vilikuwa ni dhidi ya dola kubwa, walikuwa wanaenda kupigana na Waroma kwenye ardhi za Kiarabu, lakini zinatawaliwa na Waroma Wataliano. Na kuambiwa Waarabu wakapigane na Waroma ni kama kuambiwa Watanzania wakapigane na Marekani kwa sasa hivi. Na unapokuwa umekabiliwa na upinzani ukalazimika kujitetea, pale unapojua ninapigana na fulani ukasema huyu simuwezi, ushapigwa kabla hujapigana. Ndo kanuni hiyo ilivyo ya mapambano. Kabla hujenda kukabiliana naye, ushaiambia nafsi yako, huyu mimi simuwezi, huyu mbabe sana kwangu. Kwa hivyo ilikuwa inatisha. Waislamu waumini wa Madina wakapigane na Roma. Ilikuwa ni uzito wa kwanza. Uzito wa pili, masafa kutoka Madina mpaka Tabuk kwenye hizo ardhi wanazotawala wa Roma ni marefu, yani wafunge safari na vipando. Wakati huo hakukuwa na magari ya deraya wala hakuna ndege wala treni, ni kutumia wanyama, masafa marefu. Tatu, maisha ya waumini bado yalikuwa hayajikita vizuri, kwa sababu kila siku walikuwa wanasumbuliwa na maadui, hawajajijenga vizuri kiuchumi. Wachache kati yao wenye maisha mazuri, lakini wengi walikuwa ni wanyonge. Amali zao za kujikimu kimaisha zilikuwa ni biashara, na wengine wanafanya kilimo, kilimo cha biashara vile vile, na wengineo walikuwa ndo kama hawa waajiriwa tu, fanya kazi hii, mshahara wako kiasi fulani, maisha yanaenda.
Lakini kubwa zaidi, wakati huu wanaambiwa wakapigane na Roma, ulikuwa ni wakati wa joto kali, msimu wa joto. Safari ni ndefu, joto jingi, ila tu kwa bahati nzuri mazao yao yale ya kilimo, mazao ya biashara, wakati huu yalikuwa ndio yameshakomaa tayari kuvunwa. Kama karafuu Pemba, karafuu tayari kuvunwa, unaambiwa usivune karafuu, kuna safari muhimu, tutoke kwanza, fi sabilillah. Vitu kama hivi vinavyohodhi akili ya binadamu vingi vimejumuika pamoja, vilisababisha Waislamu kwenye agizo la kutekelezwa wawe wagumu. Wanapigana na adui mbabe, super power. Maandalizi ya dola ya Roma si maandalizi ya jeshi la Waislamu. Masafa ni marefu, yanahitaji gharama, na wengi wao ni wanyonge, hawa afford gharama za vita. Asbabu za maisha, wengine ni wakulima, mazao yao shambani tayari yalikuwa yanahitaji kuvunwa. Wanahisi wakiondoka yatapukutika, watapata hasara, na washapiga mahesabu marefu kwenye mali zao za kilimo. Hapa watu wengi walitengeneza dharura, na wengine wakasema kwa nini tupigane sasa hivi, si tuakhirishe. Lakini Mtume akishapata taarifa kwenye vyanzo vyake, Waroma wanajiandaa waje waipige Madina, na Mtume alikuwa anajua tabia za vita. Adui akaja akakupiga mjini kwako, atapiga wanaume, wanawake, watoto wasio na hatia, atavunja majumba, ataharibu mashamba, atateketeza mifugo. Kafiri hana mipaka. Na mara nyingi Mtume alikuwa hupenda adui amfuate aliko, akapigane huko mbali na mji, mji ubaki salama na watu wake. Hakukuwa na diwani wakati huo la orodha ya askari, wala hakukuwa na barracks, nyumba ambazo hizi ni kota za maaskari. Kila mwanamume anayeweza kushika silaha ni askari. Kwa hiyo ikitokezea haja dharura, wanatangaziwa Waislamu wajiandae. Panahitajika gharama, inapigwa harambee, watu wachangie. Kwa hiyo wenye mali walichangia mali zao, na wengine wakachangia safari zao wenyewe, na wakawagharimia wengine wasio na uwezo wa kufanya maandalizi. Wakatafutwa silaha, vipando na vitu vingine kwa safari ya Tabuk, kuihami Muslim community, jamii ya Waislamu Madina. Lakini Waislamu wenyewe hili wakawa wanaliangalia tofauti, wakawa wazito. Sasa na Allah huwa analeta maagizo yake panapo uzito, kubusti kidogo, kuwasukuma kidogo, washtuke, wachangamke, watekeleze. Hili jambo sio la kuakhirishwa, halan linatakiwa lifanywe sasa hivi. Nyinyi mnasema bora tuambiwe baadaye, hili la sasa hivi. Kwa hiyo aya ikaja kwa lugha ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, ndo nini mnaambiwa mtoke kwenda kupigania dini ya Allah, mulinde jamii yenu, wanenu, wake zenu na dini yenu. Kwa nini mnakuwa wazito, mnang'ang'ana kubaki tu nchini? Nini sababu? Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, mmeridhishwa zaidi na maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Kwa hiyo mnalinda hichi mlichoridhika nacho dunia yenu kuliko akhera yenu ambako ndiko mnakokwenda. Hiyo ndo hikma.
Araditum binaimi dunya wa mataiha alfani, hivi tuseme mmesharidhishwa na maisha ya dunia na starehe zake ambazo ni za muda mfupi. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima una afya, kesho mgonjwa. Leo una dhamana wadhifa, kesho umekutoka. Ndo dunia ilivyo, haina urafiki wa kudumu. Sasa dunia hivi ilivyo ndo mmeridhika nayo kuliko akhera. Araditum binaimi dunya, kukataa kwenu kupigana tuseme ni kule kuridhika kwenu na neema za dunia, wa matai halfani, na starehe zake za mpito, badala naimi alakhirati wa thawabiha albaqi, mnachagua dunia inayotoweka badala ya akhera ambayo itabaki milele. Ndo akili gani hiyo? Halafu Allah akawaambia kwa kuwafananishia thamani ya dunia na akhera, fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, starehe ya dunia na neema zake hata ukapata kiasi gani huwezi kuzilinganisha kwa vyovyote na akhera mno ukizilinganisha na starehe za akhera. Dunia hata ukiambiwa unakaa miaka 100, miaka 100 inaisha kama kucheza, halafu kila kitu cha dunia kinaondoka. Akhera ndiko unakokwenda baada ya kuondoka duniani, lakini kuna hitaji maandalizi, na hapa ndipo inapoandaliwa akhera. Ukishughulikia dunia peke yake, akhera hukuiangalia. Hii dunia yako ikishamaliza, na wewe umemalizikiwa na kila kitu. Unakokwenda una kitu, una zero. Dunia lazima ushughulikie kwa sababu upo, lakini kuishughulikia kwako dunia ufanye na maandalizi ya akhera, kwa sababu ndiko unakokwenda. Ukishughulikia dunia peke yake umepoteza kila kitu. Starehe yako ya duniani hapa ni ya muda mdogo tu. Ukimaliza huo muda, kila kitu umemaliza. Sasa je, ukimaliza hiyo dunia yako, huko unakokwenda umeandaa nini? Ndio suala la msingi. Mmeridhishwa na kitu kinachotoweka badala ya kitu kitachobaki milele. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalilun, ay fama tamattu'u billadhaidhi dunya, haikuwa kustarehe kwenu na ladha za mambo ya dunia, fi jambi al-akhirah, ukilinganisha na upande wa akhira, illa shay'un mustahqarun qalilun. Dunia hata ikikupa uso ukapata vingi vya dunia, lakini ukilinganisha dunia na akhera, dunia utaikuta ni kitu dhalili tena kidogo mno. Dhalili bimaana dhaifu, thamani yake duni, na halafu kidogo mno. Akhera kuna maisha hayana mwisho na utastarehe bila ya kikomo, hupunguziwi neema zako za akhera. Lakini neema za dunia zina ukomo, zinaisha. Utastarehe na vyakula kabla hujaondoka duniani, vingine unaharamishiwa, unaambiwa usile hichi, usile hichi, usile hichi. Unakitamani, lakini unaambiwa ukila kama hivyo. Lahu, dunia haina thamani yoyote ukiipima na akhera. Ukiipima peke yake unaona ina thamani, ina maana, lakini ukiipima na akhera, dunia haina thamani yoyote. Thumma tawaadahum ala tarki aljihadi faqala, alafu Allah akawakemea waumini kwa tabia yao ya kuacha kupigana jihadi, akasema hivi: illa tanfiru, mumeagizwa mtoke hapo mjini kwenu mkapambane. Kupambana huku ni kwa faida yenu wenyewe na familia zenu.
Mnalinda nchi yenu, munalinda watu wenu. Wanaopambana huko wachache, lakini ni kwa maslahi ya wengi na vizazi vitakavyozaliwa. Sasa kama hamtaki, illa tanfiru, kama hamwendi kupigana, yuadhibukum adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu mbaya hapa hapa duniani. Kama wewe unaogopa kwenda vitani, labda unaona unaenda kufa, hapa hapa ulipobaki Allah anaweza akakupa adhabu mbaya kuliko ya kwenda huko vitani. Kama wewe unaogopa vitani, unaona huko unaenda kufa, ukibaki hapa ndo mauti yanaweza yakakuchukua na yawe mabaya zaidi kuliko mauti ya huko vitani unakoenda. Wangapi wanaenda vitani na wanarudi salama? Kwani kwenda vitani ndo kufa? Wakati mwingine watu wanaondoka wanaenda vitani, wala hivyo vita havipiganwi, wanarudi tu na faida, gawira na vitu vingine. Kwa hiyo kwenda kupigana sio kufa, kwenda kupigana sio kupoteza. Kupigana ni kujenga mtu heshima yake na kulinda nchi yake. Hubbul watani minal iman, tunaambiwa mtu kupenda nchi yake, kulinda mji wake ni katika ishara ya imani. Ni mu'min kabisa anayependa kwao. Kwa hiyo tokeni mkapigane. Kama hamkwenda kupigana, illa tanfiru, kama hamkupokea agizo hili, hamwendi kupigana, waumini nyinyi, yuadhibukum adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu inayouma. Illa takhruju ila aljihadi ma rasulillahi, kama hamtaki kutoka kwenda kupambana jihadi pamoja na mtume wa Allah, yuadhibukum Allahu adhaban aliman mujian, hapa mlipobakia Allah atakuadhibuni adhabu mbaya inayouma. Bistilai aladui alaikum fi dunya, huyo adui mnayekataa kwenda kumdhibiti huko nje, Allah atampa nguvu aje hapa kwenu, afanyishie hapa kwenu, na uwezo huo Allah anao. Si mnatakiwa muende huko kwa usalama wa watu wenu, hamtaki? Itakuwa mnajisogezea wenyewe adhabu. Allah atairuhusu hiyo adhabu, atampa nguvu adui yenu, lile alilodhamiria atakuja kulitekeleza hapa kwenu. Aingie mjini na wewe upo, achukue mkeo amfanye na wewe unaangalia, abake wanao na wewe unaangalia, na mateso mengine yakupatishie. Wanasema Waswahili, mkataa ya Musa upata ya Firauni. Mnapewa jambo la maslahi yenu wenyewe, alafu mnalemaa, mnazembea. Kama hamwendi, itakupateni adhabu kubwa yenye maumivu. Allah ataithibitisha kwenu hapa duniani. Wa binnari almuhriqati, haitoshi kuadhibiwa hapa duniani, atakutieni na motoni, kwenye moto unaounguza, fil akhira, mtakaporudi akhira. Kupuuza amri ya Allah ni kosa kubwa. Fanya hivi, hutaki kufanya, na wala huangalii nani aliyekuamrisha. Sasa aliyekuamrisha ataona hiyo dharau sasa, na yeye atareact, atakuadhibu duniani na akhira akakutie motoni. Waqala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, huwa habsul matari anhum, adhabu mbaya ambayo yake yameiva, nitoke niende huko, sijui safari itachukua muda gani, si ninaharibikiwa. Sasa wewe baki hapa uvune zabibu zako na tende zako, lakini Allah anaweza akakupa adabu baada hizo usivune tena. Nani atakuwa kapata na nani kapatikana? Wewe ndio utakuwa umepatikana.
Allah ana adhabu nyingi, yoyote anaweza akakupeni. Anaweza akamruhusu adui aje akufanyishieni hapa, anaweza akaleta adhabu zake mwenyewe zozote kutoka mbinguni, au akakupeni idhilali ya njaa kwa ukame, mvua itakosekana, mulime msipate kitu, na watu wenyewe wanakaa kwenye ardhi mbaya ya jangwa. Hicho wanacholima kikapatikanwa, Allah pia anaweza akawanyima. Illa tanfiru, kama hamtoki kwenda kupigana, yuadhibukum adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu yenye maumivu. Illa takhruju ila aljihadi maa rasulillahi, ikiwa hamtaki kutoka kwenda kupigana jihadi pamoja na mtume wa Allah, yani mtume yeye aende vitani, nyie mbakie. Kama hamtaki kutoka naye, yuadhibukum Allahu adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu yenye machungu. Mujian, inauma. Bistilai aladui alaikum fi dunya, adhabu ya duniani anaweza akampa nguvu adui yenu akaja akawadhuru hapa kwenu. Wa binari almuhriqati fil akhirah, na adhabu ya pili atakutieni kwenye moto unaounguza akhera. Waqala Ibn Abbas, na Ibn Abbas amesema adhabu ya Allah huwa habsul matari anhum, angeweza pia kuwazuilia mvua wakakosa yale mazao ambayo huwa wanalima yanayokubali kwenye ardhi yao, hayo hayo yatende, zabibu na mambo mengine. Atakuadhibuni adhabu inayouma, halafu wayastabdil qauman ghayrakum, watakaoipenda na wakaitetea. Nyie si mmeisaliti dini, hamna haja nayo hii dini, ipo tu, Allah kishaileta. Mkiikataa nyinyi, Allah anao waja wake wengine wataipokea dini, wataienzi, watailinda na wataiendeleza. Mtume kashushwa Maka, Maka wamempinga wakamfukuza. Si Allah kaandaa mazingira wakati mahala pengine Madina, watu wakakubali imani, wakampokea mtume, wakamlinda na wamemtetea. Na Madina nao angezembea, Allah sio fakiri, anao waja wake wengi tu, angewaandaa wengine wakaipokea fikra hii, wakaienzi na wakaiendeleza. Kwa hiyo nyinyi mkikataa, Allah atakuadhibuni adhabu mbaya. Wayastabdil qauman ghayrakum, na Allah atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, maana nyinyi ndo mshakataa. Atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Ai, maana yake yuhlikum, nyinyi Allah atawaangamiza nyote, mtateketea. Tatoka adui anakotoka na hasira zake na chuki zake, amalizie kwenu. Si mmekataa? Atapewa nguvu adui yenu akuteketezeni nyote, halafu baada ya nyinyi wayastabdil qauman akharina khairan minkum, Allah atabadilisha alete watu wengine kwenye dini, wao watakuwa bora kuliko nyinyi. Wataipenda dini yao, watampenda Mungu wao, watampenda mtume wao, na watatekeleza majukumu yote watakayowajibishiwa, kama nyinyi hamtaki. Yakununa asrau, hao wengine Allah atakaowateua watakuwa ni wepesi zaidi, istijabati lirasulihi, kumtii, kuitikia maagizo ya mtume wake. Wa atwau, na watakuwa watiifu zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi wakorofi mkikataa, Allah atakuangamizeni. Atateua watu wengine katika waja wake watekelezaji wa haraka kwa maagizo ya Allah, watampenda na watamtii. Wala yadhuruhu shay'a, na wala hawatomdhuru chochote.
Hawa wanaokataa kutii maagizo ya Allah, la yadhurruhu shay'a, hawawezi kumdhuru Allah kwa chochote. Yani wewe ukiambiwa fanya jambo fulani, kwa ushupavu wako ukasema sifanyi, naye tena kapitiliza kazi kutoa maagizo mabaya mabaya, sifanyi. Ukigoma kufanya alilokuagiza Allah, hujamkomoa. Sio kwamba ndo unamfelisha kwenye mambo yake. Kama silifanyi hili atapata hasara, kama silifanyi analotaka ataharibikiwa. Allah haharibikiwi, hapati hasara, hachafui jina lake kwa nyinyi kumgomea kutekeleza anayoyataka. Anaweza nyinyi akakufanyeni chochote na yeye asipate hasara yoyote, kama tunavyosomewa baadhi ya visa kwenye Qur'ani. Mfano kisa cha Thamud, kadhabat Thamud bitaghwaha, taifa la Thamudi lilikadhibisha ujumbe wa Allah, walimkadhibisha mtume aliyetumwa kwao kwa sababu ya upotovu wa nafsi zao. Idh mbaatha ashqaha, taifa zima lilimteua mbabe wao, wakampa jukumu la kufanya kazi ya kumuua ngamia wa muujiza, akamuua ngamia. Faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqyaha, tena mtume wa Allah alishawaonya mapema, jamani, mmeomba muujiza, muujiza ndo huu. Huyu ngamia wa Allah ana masharti, kapangiwa zamu ya maji, muacheni na siku yake ya zamu ya maji, msimtaaradhi kwa baya lolote. Fakadhabuhu, taifa la Thamudi likamkadhibisha mtume wao. Faaqaruha, taifa la Thamudi likamuua ngamia wa muujiza, kama ndo wanamkomoa vile mwenye ngamia. Kosa walilolifanya Allah aliwajibu. Fadandama alaihim rabbuhum, aliwaangamiza nao. Kike kiume, wakubwa wadogo, mpaka watoto wao, watoto wa makafiri wakaangamizwa na wazazi wao. Wala yakhafu uqbaha, Allah anapofanya maamuzi magumu kama hayo, wala huwa haogopi mwisho wake itakuwa nini. Binadamu anaweza akaona nikiwateketeza hawa sasa mimi ninamtawala nani? Ulimwengu utanionaje? Kuna mahakama ya kimataifa, si nitashtakiwa? Lakini Allah anapofanya haya anajifanyia mwenyewe, vyote ni mali yake, haogopi mwisho wake itakuwa nini. Kwa hiyo na nyinyi mtakapofanya tofauti na anavyotaka yeye, atafanya na yeye maamuzi yake anayotaka. Wala tadhurruhu shay'a, na nyinyi hamwezi kumdhuru Allah kwa chochote, haogopi lolote kukufanyieni nyinyi chochote. Wala tadhurru llaha shay'a, nyinyi binadamu hamuwezi kumdhuru Allah kwa kumgomea kwenye anayoyataka, hamumpunguzii kitu wala hamumharibii jambo. La tadhurru llaha shay'a, nyinyi hamuwezi kumdhuru Allah kwa chochote. Bitathaqulikum anil jihadi, kwa kule wazembe, kuzembea kwenu kwenda kushiriki jihadi, hamumdhuru Allah. Kasema dini yake mwenyewe atailinda mwenyewe, yeye mwenyewe uwezo wa kuilinda anao. Lakini nyinyi je, hamtaki fadhila thawabu za kutekeleza ibada hii? Mmeletwa duniani kwa lengo la kuabudu, na kuna siku ya malipo, walioabudu wanakwenda kulipwa na aliyeabudiwa. Nyinyi hamtaki hizo thawabu? Maagizo yote pamoja na hayo magumu ni kwa faida yenu wenyewe. Mkiyakataa aliyewaagiza hamumdhuru kitu, hamumpunguzii kitu. Kwa hiyo kukataa kwenu kutawagharimu wenyewe. Yeye muliyemgomea hamuwezi kumdhuru wala hamumuathiri kwa jambo. Fa innahu subhanahu ghaniyun anil alamin, kwa sababu Allah aliyetakasika ni mkwasi, hahitaji chochote kwa viumbe wake.
Kidogo. Salama. Juhudi yenu na kutoa matatizo yenu hayadhuru kitu, na mema yenu mnaofanya si kwa faida yake, hanufaiki na chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu anaweza katika ulimwengu wake huu, mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Qadirun ala kulli ma yashau, Allah ni muweza juu ya kila analolitaka, lolote analolitaka kufanya anafanya. Wa minhu, na katika hayo anayoyaweza, katika hayo kila kitu anayoyaweza, alintisaru ala al-a'dai bidunikum, yeye mwenyewe peke yake anao uwezo wa kuleta nusra kwa mtume wake dhidi ya maadui zake pasi na ushiriki wenu. Allah mwenyewe anaweza akamaliza kila kitu. Qala Razi, amesema mwana wa chuoni Fakhru Razi, wa huwa tanbihun ala shiddati zajri. Kauli hii aliyoitumia Allah ni kututanabahisha sisi wasomaji kwamba Allah hapo kakemea upeo wa kukemea, kagomba upeo wa kugomba kwa wale wenye kufanya uzembe wa kupuuza maagizo muhimu yanayotaka kufanywa ndani ya wakati muafaka. Min haithu innahu ta'ala, amekemea na kugomba kwa namna ambayo yeye Allah mtukufu qadirun, mnatakiwa muelewe anao uwezo mkubwa. La yajuzu alaihi alajzu, kwa Allah hakutambulikani kushindwa. Haijuzu sisi kumdhania Allah kwamba ana sifa ya kushindwa na baadhi ya mambo. Waswahili wanasema yeye ni kama jeshi la mtu mmoja, mwenyewe anaweza akamaliza kila kitu. Vyote duniani ni milki yake, kaviumba. Aliyeumba atashindwaje na alivyoviumba? Kila kitu anaweza. Fa idha tawaada biliqabi faala, mwenye uwezo wa kila kitu akiahidi nitatoa adhabu, anafanya kweli, hatanii. Na kinyume chake hivyo hivyo, akiahidi mtume wangu mmoja nitamlinda mwenyewe, anaweza, atamlinda. Keshamvusha kwenye hatari ngapi? Nyinyi hamkuwepo. Kwani zamani watu walitaka wamuue mapema tu, kabaki. Majaribio mangapi wamemfanyia ya kumdhuru? Hategemei ulinzi wenu huyu. Mnayoambiwa, mnayoamrishwa ni kwa faida yenu wenyewe. Hamuitaki hiyo faida basi, lakini na yeye Allah mkimkera, uwezo wa kuwaadhibu anao, atawaadhibu tu. Na mkikataa kutekeleza aliyoyapanga, anao viumbe wake wanaweza wakayatekeleza tena kwa ridhaa zao na mapenzi. Nyi mkigoma basi. Aya inayofuata Allah anasema illa tansuruhu, Allah kamtuma kwenu mtume wake, na mnaona hatari inayomkabili kwa maadui zake, lakini bado mnataka mumtelekeze, mumsaliti, muachie maadui zake wafanye wanavyotaka. Sasa kwa taarifa yenu, nani wanaambiwa? Alladhina amanu. Aya zimeanza huko juu, ya ayuha alladhina amanu illa tansuruhu, enyi waumini, kama hamkumlinda huyu mtume wa Mungu. Angalia watu wa dunia wanavyolinda viongozi wao, tena wanawalinda kwenye mambo ya batil, lakini wako vizuri, watiifu, wanyenyekevu. Mtu analazimika afe yeye mwanzo kuliko kiongozi wake, lakini waumini wanazembea. Sasa Allah anaambia illa tansuruhu, kama nyinyi hamkutaka kumnusuru mtume wa Allah, faqad nasarahu Allah, mbona Allah mwenyewe keshamnusuru huyu mtume wake.
Illa tansuruhu, kama hamkumlinda, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah ameshamlinda mtume wake. Illa tansuru rasulahu, illa tansuru rasulahu, hamtumnusuru Allah nasiruhu hafidhu nasiruhu hafidhu. Jawabu kwenye sentensi hii kimaandishi haipo, takdiruhu, lakini inakadiriwa fasayansuruhu Allahu, illa tansuruhu fasayansuruhu Allahu, kama nyinyi hamkutaka kumlinda, Allah mwenyewe anamlinda. Yeye ndo aliyemtuma na kamhakikishia atakuwa salama mpaka amalize jukumu lake la kazi alilopangiwa. Sasa nyinyi kataeni, mtelekezeni, mwachieni. Fasayansuruhu Allahu, Allah mwenyewe atamnusuru mtume wake. Hiyo ndo jawabu sharti ambayo kimaandishi haipo. Dalla alayhi qawluhu, dalili inayoonyesha kwamba hii ndo jawabu, Allah mwenyewe atamlinda, ni maneno yanayofuata hapo mbele. Faqad nasarahu Allahu idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari. Mbona Maka alitoka peke yake na mwenzake mmoja tu, hamkumlinda nyinyi? Wakati ilipotangazwa hijra, Waislamu watoke kwenye mji wa Maka ambao watawala wake ni makatili, wanawadhalilisha watu kwa sababu ya dini yao, ya imani yao. Wakaambiwa wahame kwenye mji ambao wanakandamizwa, wahamie kwenye mji wa Madina ambapo watafanya ibada zao kwa uhuru. Lipotoka agizo hilo, Maka wakaweka ulinzi mkali mipakani, hawaruhusiwi watu kutoka. Wapo kwao Maka wananyanyaswa na hawakuruhusiwa kutoka. Hijra ni amri inatoka kwa Allah, wahame Waislamu wahamie mji mwingine. Wenye mji wao wa Maka wakasema hili hatulikubali, tatizo kwetu litakuwa. Wakazungusha mji wao wote, njia zote muhimu, ulinzi mkali, haruhusiwi mtu kutoka, abakie hapo hapo, lakini hayuko huru, anadhalilishwa, anakandamizwa. Kwa hiyo kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa si kazi rahisi, isipokuwa kwa watu wenye kujiamini au wajanja sana. Sasa kwenye kipindi kigumu ambacho mtume mwenyewe anawindwa na agizo, azimio la kwamba auawe Muhammad limeshatoka, katoka mwenyewe tu peke yake, na wapili yake ni rafiki yake Abu Bakar Siddiqi. Alipotoka Muhammad Maka kwenda Madina, hamkumlinda nyinyi, na katoka salama mpaka kafika Madina salama. Ni kipimo kwamba Mola wake ndo anayemlinda na sio nyinyi. Kwa hiyo mkikataa sasa hivi kwenye hali hii ngumu kumlinda, illa tansuruhu, kama nyinyi mkakataa kumnusuru, sayansuruhu Allahu, Allah mwenyewe atamnusuru. Na ishara ya kwamba Allah anao uwezo wa kumnusuru, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipotimuliwa na makafiri, walipokuwa wanamuinda makafiri kwa lengo la kumdhuru, Allah alimlinda, Allah alimnusuru. Walmaana, na maana ya maneno, in lam tansuruhu antum, kama nyinyi waumini hamkumnusuru mtume wa Allah, fasayansuruhu Allahu alladhi nasarahu, atamnusuru Allah ambaye toka hapo alishamnusuru. Hina kana thaniya ithnaini, pale alipokuwa kwenye safari ya watu wawili, Kana thania thnaini, alikuwa yeye ni wa pili kwenye safari ya watu wawili, ana mwenzake mmoja tu, yeye ndo wa pili. Haithu lam yakun ma'ahu ansarun wala a'wanun, kasafiri safari ngumu kwenye mazingira ambayo hakuwa na wakumnusuru wala hakuwa na wasaidizi wala hakuwa na walinzi. Katoka Maka mpaka Madina, mlimlindanyie, na kafika Madina safely, salama yake Madina mwenyewe tu na sahibu wake mmoja. Wa usnida ikhrajuhu ila al-kuffari liannahum aljauhu ila al-khuruj, kutoka kwa mtume Maka kuelekea Madina kuna nasibishwa na makafiri. Allah akasema idh akhrajahu alladhina kafaru, alipotolewa na makafiri kwenye mji wa Maka. Makafiri ndo walomtoa? Ndio, makafiri ndo walomtoa. Kivipi? Liannahum aljauhu ila alkhuruji, wametengeneza mazingira sio rafiki yakamlazimisha mtume ahame. Huo usiku waliohama walishapangwa wauaji wa kabila zote za Kikureshi wampige pigo la mtu mmoja tu, ili damu yake ienee kwa makabila yote, pasije pakatokezea vita vya kulipizana kisasi. Wasije wakasema watu wa kabila yake kauawa na kabila fulani, hatukubali. Waambiwe hata na kabila yake mwenyewe kuna watu hawamtaki, akina fulani walishiriki kumuua, na hawa basi wapigeni. Watu ni wataalamu kwenye kupanga yao. Kwa hiyo walipanga jambo likawa limemlazimisha mtume atoke Maka. Kwa hiyo makafiri ndio waliomtoa kwake, hapakuwa tena mahala salama kuishi. Kwa hiyo makafiri walipomtoa Maka, akalazimika kutoka pale kuhamia mji mwingine. Katoka yeye na mwenzake mmoja tu chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndo aliyemnusuru, Allah ndo aliyemlinda, Allah ndiye aliyemsaidia. Wataamaru ala katlihi, makafiri walishapanga mpango wa kumuua mtume usiku huo aliohama, hata tarra ila alhijrati, mazingira yaliyoandaliwa dhidi yake ndiyo yaliyomsukuma. Kwa sababu usiku, ai maana yake ahadu thnaini, yeye mtume alikuwa ni mmoja katika safari ya watu wawili, la thalitha lahuma, hapakuwepo na mtu watatu, ni watu wawili tu. Huwa Abu Bakari Siddiq, Abu Bakari ni Siddiq radhiallahu anhu ndiye aliyefuatana naye usiku huo, na watu wachache ambao kimkakati walipangwa kufanikisha safari hii. Mtume alifanya maandalizi ya kuhama kwake Maka, akatengeneza kile mnaita mchongo wa safari yake mpaka atakapofika Madina. Kwa hiyo katoka Maka anaelekea Madina, lakini anajua njia maarufu zinazojulikana za kutoka Maka kwenda Madina zote zitakuwa zimekaliwa na maaskari. Kwa hiyo hakutaka kupita njia maarufu au maalum zinazojulikana, kapita panya road. Kwa hiyo alimtafuta mtaalamu wa njia za maporini zitakazokuwa nyepesi, shortcuts. Akatengenezewa ramani, itabidi utoke hapa upite hapa upite hapa upite hapa, na safari hii huwezi kwenda moja kwa moja, lazima upate mahala upause kidogo, upumzike. Wakachagua mahala fulani kuna pango, mtaenda kujihifadhi kwa muda hapo. Sasa wakiwa hapo watahitaji huduma ya chakula, maji ya kunywa. Akaandaliwa mtu wa kuwapelekea chakula. Kwa hiyo mtu wa ramani wa kuwatengenezea njia ni mmoja tu, ambaye anajulikana huyu ni mwaminifu, atatunza siri. Nani atapeleka huduma ya chakula? Ni mtu mmoja tu, tena mwanamke, na alikuwa mjamzito, ni Asma binti Abi Bakar, mtoto wa huyo Abu Bakar. Atayarisha chakula akawapelekea mpaka Gharu Hira, halafu wanarudi zake Maka. Mtu mwingine aliyeandaliwa ni mfugaji, mtu na mifugo yake, kapangwa jukumu lake. Wale wanatembea na wanyama wao, na sehemu nyingine wataenda kwa miguu. Na Maka ilikuwa ina wataalamu wa fani mbalimbali. Kuna watu wa kufuata footsteps, wakiona unyayo tu wanakuambia huu unyayo wa fulani, kapita fulani. Hawa walitoka wamepita njia hii, alama ya wanyama waliopandia hawa. Kwa hiyo alitafutwa huyu bwana mfugaji, akafuata athari ya nyayo walimopita Mtume na sahibu wake. Kwa hiyo wao wamepita na huyu bwana anafuata zile athari. Wanyama wake wengi watafuta zile alama za wanyama waliopandia. Kwa hiyo imetengenezwa mikakati mpaka safari ikakamilika, na wakatoka kutoka Maka mpaka Madina salama, ingawaje walifuatiliwa sana, lakini hawakupatikana. Ndo kusema Allah mwenyewe kawanusuru, mwenyewe kawalinda. Sasa nyinyi mkikataa, sio kwamba yeye mwenyewe aliyemtuma hana uwezo wa kumlinda, mwenyewe uwezo wa kumlinda anao. Nyinyi mkigoma gomeni tu. Mbona mwenyewe kamnusuru? Faqad nasarahu Allah, Allah kamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, pale alipotolewa na makafiri Maka akiwa ni wa pili katika watu wawili, watu wawili tu wamesafiri. Idh huma fil ghari, mahala ambapo ni pakusimliwa panapoonyesha nusura ya Allah, pale walipokuwa pangoni, walipoingia, walipofika kwenye hilo pango Gharu Thauri, Abubakar akamwambia Mtume, subiri kwanza hapa nje, niingie mimi ndani nikaandae mazingira. Mapangoni mna viumbe wengi wa hatari wanaishi, nge, nyoka, nani. Kwa Abubakar kashuka kuangalia usalama. Hamkuwa na wadudu, lakini mna vitundu vitundu kwenye mawe yale. Kachana chana nguo zake akashindilia kwenye vile vitundu kama kalafati. Kama mna vitundu vibaya kuangalia kila sehemu kwenye tundu kaziba. Alafu ndo akamwambia Mtume, ingia. Kuja wataalamu wakafuata athari zao mpaka hapo. Abubakar ndani analia, ambia vipi? Sema ya Rasulullah, hapa walipo mmoja wao akiinama tu anatuona, akiinama tu kuangalia kwa ndani pembeni atatuona. Mtume akamwambia Abubakar, ma balu thnani Allahu thalithuhuma, wewe unafikiri watu wawili ambao watatu wao ni Allah wakoje? Usijali, Allah yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kweli walijadiliana pale, walipokwisha wakapiga hiyo tani wakaondoka, hawakuchungulia, hawakuwaona. Walipoondoka watu wakatoka na wakaendelea na safari yao. Hina kana huwa wasiddiqu Mukhtabiina fi naqbi fi jabali Thauri, Allah aliwanusuru na maadui zao ambao walifika mpaka hapo kwenye pango wale maadui, lakini walikuwa wanategemea kwa Allah, woga wanao, lakini Allah aliwanusuru pale walipokuwa kwenye hilo pango la Thauri, na watu waliokuwa wanaofuata wamefika mpaka pale. Sema kwa jinsi tunavyofahamu kwa taaluma yetu, hawa watu watakuwa wameishia hapa, lakini Allah kawahifadhi, hawakuwaona. Idh yaqulu li sahibihi, alinusuriwa huyo mtume na Mola wake pale alipokuwa anamwambia mwenziwe huyo alofuatana naye Abubakar, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Mtume anampoza mwenzake anayehuzunika, kamwambia la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Hina yaqulu li sahibihi wa huwa Abu Bakar as-Siddiq, alinusuriwa mtume huyu na Mola wake pale alipokuwa anamwambia mwenziwe, na huyo mwenziwe ni Abu Bakar as-Siddiq, tatminan wa tatyiban, anampoza moyo, anamtaka awe na utulivu, asiwe na wasiwasi. Yani mtume anamtoa wasiwasi mwenziwe kwa kumwambia la takhaf, usiogope, fallahu maana, elewa Allah yuko pamoja na sisi, bilmuawanati wa nasri, Allah anatusaidia na Allah atatunusuru, tuko salama na shari za maadui zetu, kwa sababu Allah yuko pamoja na sisi, anatusaidia na atatunusuru. Ruya au rawa Tabari, amesimulia hadithi At-Tabari an Anas, inayotokana na sahaba wa Mtume Anas ibn Malik, anasema anna Aba Bakari radhiallahu anhu qala, Abu Bakari radhiallahu anhu alisema, kasimulia Abu Bakari, baina ana maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil ghari, wakati mimi na mtume wa Allah tulipokuwa pangoni, wa aqdamul mushrikina fawqa ruusina, miguu ya washirikina iko juu ya vichwa vyetu. Yani wamesimama hapa juu, wao wamekaa pembeni ya pango, wanaona wale watu walivyozunguka pale pangoni, lakini wamejificha kwa ndani kidogo, kuna ghoba, wamesimama hapo juu. Abubakar ndo anasimulia, miguu ya washirikina iko juu yetu. Fakultu ya Rasulallah, mimi nikamwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, lau anna ahadahum rafaa qadamahu la yubsiruna, kama mmoja wao ataondoa unyayo wake aseme anasogea pengine tu, akibadilisha position, wanatuona hapa. Hapa wamesimama hawajachungulia humu ndani, lakini wakijitwist kidogo tu wakatazama vizuri watatuona. Faqala, Mtume akasema, ya Aba Bakri, ewe Abu Bakari, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, vipi watu wawili ambao Allah nafikiri wataonekana. Sababu ya huzuni aliyokuwa nayo Abu Bakari ni kumwogopea Mtume, maana ndo adui nambari moja wa makafiri. Anasema hapa wakimuona leo hatuna salama. Abu Bakari mmoja hatoweza kupambana na timu ya watu waliokuwepo hapo. Sema hapa leo Mtume akionekanwa, wallahu aalam, lakini jambo litakuwa kubwa. Ndo huzuni yake ilikuwa hapo, anamsikitikia Mtume, wala hakuwa anajali kufa yeye, lakini anamsikitikia Mtume.
Na Mtume akamwambia, ma dhannuka bisnaini Allahu thalithuhuma, wewe unadhaniaje watu wawili ambao Allah ndiyo watatu wao? Fanahahu rasulu, Mtume akamkataza Abubakari kusikitika, taskinan liqalbihi, ili kuutuliza moyo wake. Faanzala Allahu sakinatahu alaihi, baada ya kuliwazana walioko pangoni, Allah akateremsha utulivu wake kwa mtume wake. Hakuwa na woga kabisa, moyo umemtulia. Faanzala Allahu, akateremsha Allah sakinatahu, utulivu wake, alaihi, kumteremshia mtume wake. Yani anzala Allahu sukun wa tumaninatu ala rasulihi, Allah aliteremsha utulivu kwa mtume wake. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na pale Allah alileta msaada wake wa jeshi ambalo nyinyi hamlioni, vile vikosi vinavyotumwa ghafla, Allah alileta pale kikosi cha malaika. Wanadamu hawaoni kitu, lakini katu wasingekuwa na uwezo wa kumdhuru kwa lolote. Allah aliteremsha jeshi lisiloonekana. Tumesifu au tumepitia maneno haya tangu kwenye Suratul Anfal, kwamba Allah wakati mwingine huwa analeta majeshi yake ambayo binadamu hayayaoni majeshi hayo. Kwa hiyo pale pia Allah alileta ulinzi wa kutosha, chochote kingetokea kingedhibitiwa tu pale. Qawahu, Allah alimpa nguvu mtume wake, bijunudin min indihi, kwa jeshi linalotoka kwa Allah, minal malaikati, la malaika. Yahrusunahu fil ghari, jeshi hili lilikuwa linamlinda mtume na mwenziwe pale pangoni. Lam tarauha antum, nyinyi waumini mnogoma kwenda vitani, hamuoni vitu kama hivi. Kaleta jeshi lake pale Allah ambalo nyinyi hamkuwa na uwezo wa kuliona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, akajalia maazimio ya makafiri yakafeli yakawa chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na tamko la Allah ndo likabaki liko juu, azimio lake Allah likawa liko juu. Wa kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, tamko la tauhidi alilokuwa analihubiri mtume ndilo alilopambana kwa ajili yake likawa liko juu. La ilaha illa Allah, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wale washirikina wana miungu yao, nao wanapambana kuilinda. Kwa hiyo tamko la tauhidi la la ilaha illa Allah hiya alghalibatu dhahira, ndilo tamko lililoshinda na likawa ndio lenye nguvu, liko juu. Aazza Allahu biha almuslimin, Allah amewapa nguvu Waislamu kwa sababu ya kulilinda tamko la la ilaha illa Allah. Wa adhalla shirka wal mushrikin, na kwa tamko hilo Allah akaudhalilisha ushirikina na washirikina wenyewe. Wallahu azizun hakim, na eleweni kwamba Allah ana nguvu na ni mwenye hikma katika kufanya mambo yake. Wallahu azizun hakimun qahirun ghalibun la yughlabu, Allah ni mwenye nguvu kuliko wote na yeye ndiye mshindi ambaye hashindwi. La yafalu illa ma fihi alhikmatu walmaslaha, katika kufanya kwake mambo Allah hafanyi ila lile ambalo linapitishwa kwa hikma kubwa na kuzingatiwa maslahi ya viumbe. Anayoyafanya Allah yote yanazingatia maslahi na yanafanywa kwa hikma kubwa. Kwa leo inshallah tutaweka aya 40, kuja kuendelea aya 41 kwenye darasa ijayo kusoma leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ma ila al-ardh, na nini mpaka mkihimizwa kupigana kuilinda dini ya Allah mnakuwa wazito katika ardhi, mnang'ang'ana tu kwenye mambo yenu.
Kwa nini mambo ya Allah mnakuwa wagumu kuyatekeleza? Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, tuseme ndo mmeridhishwa na maisha ya dunia kuliko akhera. Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, ndo mmeridhishwa na maisha ya dunia kuliko akhera. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, eleweni si chochote si lolote maisha ya dunia mkiyalinganisha na akhera, isipokuwa maisha ya dunia na raha zake ni kitu kidogo sana. Illa tanfiru, kama hamkutoka kwenda kupigana, yuadhibukum adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu inayouma. Wayastabdil qauman ghayrakum, na atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, wazembe wavivu, ataleta wengine majasiri wenye moyo. Wala tadhuruhu shay'a, na nyinyi kukataa kwenu kuipigania dini hamtomdhuru Allah chochote, dini yake itabaki na itapata watetezi tu. Ataleta wengine, anao wengi viumbe wake. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Illa tansuruhu, kama hamkumnusuru mtume wake, faqad nasarahu Allahu, Allah mwenyewe alishamnusuru zamani tu. Idha akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa makafiri mjini kwake Maka, thani yathnaini, akiwa yuko kwenye safari ya watu wawili tu, yeye ni wa pili kwenye safari ya watu wawili. Idh huma fil ghari, pale walipokuwa wamejihifadhi pangoni. Idh yaqulu lisahibihi, alipokuwa mtume wenu anamwambia mwenziwe, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah yuko pamoja nasi. La tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah yuko pamoja nasi. Muamini tu Allah vizuri. Faanzala Allahu sakinatahu alaihi, Allah akateremsha utulivu wake kwa mtume wake. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, akampa nguvu kwa kumletea jeshi ambalo nyinyi hamlioni. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, Allah akajalia maneno ya makafiri yashuke chini, yani lile wanalolitetea makafiri, kauli mbiu yao ishuke chini, haina maana. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na tamko la Allah ndo liwe juu, la ilaha illa Allah. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Kwa leo tunaweka hapo, wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah sitakuwa.